Mwanamke akijiweka staili hizi tano muheshimu sana, ikiwezekana mpe pesa, haijalishi ni mke wako au kimada. Zinaumiza na pia zinakwangua katika kitumbua cha mwanamke. Lakini ukiona mwanamke ameweza kukutunuku katika hizi staili, fahamu kabisa kwamba mwanamke anakupenda sana, kwa sababu ni staili ambazo zinaumiza sana wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi. Kwa hiyo kama ukiona mwanamke amekupatia au amefanya hizi staili unapokuwa unafanya mapenzi, fahamu kabisa amekuheshimu mpaka ameweza kukupa hizo staili, kwa sababu ni staili ambazo zinaumiza. Staili ya kwanza, mbuzi kagoma. Hii ni staili ambayo wanawake wengi huiogopa sana. Natumaini kila mmoja anaifahamu. Unapoona mwanamke akakupa hii staili, fahamu amekupenda kwa dhati, kwa maana ni staili ambayo dudu huwa anaisikia kwenye utosi wa kichwa, hususan sisi wanaume wembamba na pia warefu. Kwa hiyo mwanaume mwembamba na mrefu ana dudu ndefu. Kwa hiyo katika hii staili mwanamke yoyote huisikia mpaka kwenye utosi. Kwa hiyo ukiona mwanamke amekupa hii staili na unaona kabisa kwamba ni mpenzi wako amekupa hiyo staili, ni kwamba fahamu anakupenda kwa dhati, kwa sababu ni staili ambazo huwa au ni staili ambayo huwa inaumiza sana mwanamke huisikia katika utosi wa kichwa. Na pia staili ya pili ni kwamba nikunje utakavyo ila anaumia, nimekupa kwa kuwa nakupenda. Hii ni staili ambayo mwanamke kitumbua chake lazima kiwake moto, bila kusahau baada ya kumaliza kunyanduana mwanamke lazima kitumbua kipoze na maji ya baridi, kwa sababu ni staili ambayo inaumiza sana, kwa sababu mwanamke analala kiubavu, alafu wewe mwanaume unashika miguu yake unaiweka katika mabega, alafu unakuwa na pampu. Ni staili ambayo mwanamke huwa anaisikia muogo katika kitumbu, yani katika koo lake, na pia kitumbua lazima kiwake moto, kwa sababu ni staili ambayo inaumiza sana, ijapokuwa mwanamke anafanya kwa sababu anakupenda. Na pia staili ya tatu ambayo inaumiza sana, jipakulia mwenyewe. Mwanamke akikalia muogo wako wote ukaishia kwenye kitumbua, hamini anataka upate raha, ila kiukweli kwa wale ambao ni wanaume wembamba, mwanamke anakuwa anaumia sana. Ni staili ambayo pia ni mojawapo ambayo mwanamke huumia sana anapokuwa anafanya mapenzi. Kwa hiyo kama utakuwa unafanya mapenzi halafu mwanamke akakalia muogo wote ukaishia ndani ya kitumbua, fahamu kabisa kwamba hii ni staili mojawapo ambayo inaumiza sana, lakini mwanamke kwa sababu anakupenda ameamua kufanya. Na pia staili nyingine nimepitisha kichwa kwenye mapaja yangu, kitumbua hiki hapa chukua. Waza hii ni staili, yani waza hii staili ni jinsi ambavyo ni ngumu, lakini mwanamke anafanya hivyo akiwa kwa sababu anakupenda. Lakini fahamu kabisa kwamba ni staili ambayo mwanamke husikia muogo au husikia mboo ikiwa inagusa katika koo lake. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo inaumiza sana mnapokuwa mnafanya mapenzi. Ni staili ambayo mwanamke ukiona amekupa, fahamu kabisa anakupenda kwa dhati. Kwa hiyo kama una pesa muongezee, mpe, kwa sababu ni staili ambayo inaumiza sana. Na pia staili nyingine ya mwisho, mguu mmoja begani kwangu, chukua kitumbua. Hii ni staili ambayo mwanamke yoyote dudu isikia inacheza kwenye koo, kwa sababu ya jinsi ambavyo ni staili ambayo mwanamke mguu wake unakuwa umeweka katika bega lake, alafu unamkunja kiasi kwamba muogo unapokuwa unaingia unakuwa unagusa katika koo lake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya staili ambayo inaumiza sana. Kama unahitaji kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa au video za kutombana au ushauri, unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255713728736. Utapata mafunzo pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe.